Hii inatokea hapa kitongoji cha Mwembe Baraza kilichopo kata ya Janga Mlandizi mkoani Pwani. Nyuma yangu kama unavyoona kuna nyumba ambayo ndani yake mapema leo umekutwa mwili wa mwanaume mmoja anayefahamika kwa majina ya Ismaili Francis pia ama maarufu Papaa, ambaye inadaiwa ya kwamba amejinyonga. Mwili wake umekutwa ukiwa unaning'inia, akiwa anadaiwa kujinyonga kwa kutumia shuka kwenye choo ambacho kipo ndani ya chumba ambacho alikuwa akiishi. Hapa nyuma yangu ni nyumba ambayo yeye alikuwa akiishi, sio nyumba yake. Yeye ni mlinzi tu, aliwekwa hapa kwa ajili ya kulinda nyumba, lakini shughuli zake zilikuwa pia ni shughuli za ujenzi. Bado chanzo cha tukio hili hakijafahamika kwa sababu hakuna ujumbe wote ambao umeachwa. Nimezungumza na majirani wawili ambao walikuwa wakiishi kwa ukaribu kabisa na Papaa na wamesimulia vile ambavyo wanamfahamu Papaa, lakini pia namna ambavyo tukio hili lilivyojiri na walivyopokea taarifa kwa mara ya kwanza, jinsi ambavyo hali ilikuwa.
Papaa mimi namfahamu, yani alikuwa rafiki wa mume wangu wa karibu sana. Alikuwa anatujengea jengea hapo nyumbani, alikuwa ni fundi ujenzi. Ndo namfahamu kwa hivyo kupitia kutujengea jengea hapo nyumbani.
Kujenga fundi ujenzi anajenga nyumba kama hivi?
Alikuwa anajenga kama hivi.
Hata yeye amehusika kujenga?
Nahisi kama maana sikuwepo kipindi anajenga hii, maana ilivyoisha ndo akahamia yeye kuja kulinda.
Na kule kwenu alikuwa anajenga kama nini? Kama kitu gani amejenga pale nyumbani?
Amenijengea ukuta na kuna choo pembeni kanijengea.
Anashirikiana na wenzake au mwenyewe?
Alikuwa na mwenzake ambaye ameondoka na mwili, ambaye alikuwa anasema ni mdogo wake yeye.
Ndugu yake kabisa. Alikuwa anamtambulisha kama
Sijini alikuwa anamtambulisha yeye kama mdogo wake.
na kwamba ni ndugu yake, mmoja kati ya wadogo zake. Ni wa tumbo moja au mdogo wake tu?
Wamekutana huku huku lakini yeye ni mtu wa Tanga.
Ismail mtu wa Tanga. Na ni kwa muda gani tangu umemfahamu?
Na mwaka sasa
Tangu amehamia hapa ni kama mwaka hivi.
mimi nimemkuta, ila mimi sasa hivi huku tangu na mia 10 na mwaka, lakini mimi nimemkuta huku yeye kashahamia huku.
Ulivyozungumza naye anasema alikuwa kwa muda gani tangu amehamia hapa?
Sijawahi kuongea naye hicho kitu.
Lakini hapa alikuwa kama mlinzi.
Hapa alikuwa kama mlinzi analinda hiyo nyumba.
Alikuwa analala hapo ndani kwa anaangalia usalama wa nyumba.
Na mazingira ya nje pia.
Alikuwa na mke na watoto.
Papaa aliwahi kuniambia alikuwa na mke huko nyuma wakaachana, ila ana mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Vero, ambaye yupo Dar es Salaam huko. Alikuwa akidai kila siku Vero atakuja kunisalimia, Vero atakuja, lakini sikuwahi kumuona Vero mpaka leo.
Na hujawahi hata kuongea kwenye simu.
Sijawahi kuongea naye kwenye simu.
Sawa, mke wake pia hujawahi, huyu aliwahi kuwa mke wake hujawahi kumuona labda.
Sijawahi kumuona, sema tu ameachana, yuko huko Dar na maisha yake. Kila mtu ana maisha yake.
Lakini tangu ameanza kuishi hapa ni yeye peke yake alikuwa anaishi.
Ni yeye peke yake tu alikuwa anaonekana hapa.
Okay, sawa. Kabla ya tukio lilotokea, tukio limetokea usiku wa kuamkia leo au si ndio?
Usiku wa kuamkia leo.
Mwili lakini mwili umegundua kwamba kuna mwili amejinyonga ni asubuhi leo.
Ni asubuhi saa 12 ilikuwa.
Nani ambaye alifanikiwa kugundua kilichotokea?
Ambaye ni huyo kaka mdogo wake huyo anayejengaga naye ndio amefanikiwa kufungua mlango akakuta mwili, akaja anakimbia kwangu. Shem shem shem. Papaa kajinyonga. Ndio na mimi sasa nikakimbia. Nikakimbia kuja kuangalia tukio, nikakuta kweli kajinyonga.
Au wewe ulikuwa mtu wa kwanza, kwa hiyo mtu wa pili kuona tukio.
Mimi ni mtu wa pili kuona.
Funguo alikuwa na share hapa au alikuwa na short?
Hapa mdogo wake alikuwa anaishi naye hapa, lakini mdogo wake alihama akaenda kupanga. Sasa ngoja mimi nikapange. Sasa jana tangu juzi huko nyuma, yani kama wiki siku 4 zimepita, Papaa alikuwa haeleweki, yani kama amechanganyikiwa fulani. Sasa jana ndo akachanganyikiwa vizuri.
Alichanganyikiwaje? Unasema alikuwa haeleweki.
Yani alikuwa na maana anataka kukimbia. Maana anaongea vitu havieleweki. Mume wangu akawa anamwambiaje? Mbona hueleweki? Kwanza zimepita kama siku 4, alikuja kwangu usiku saa 8. Anakimbia, akatugongea. Papaa, Papaa, anamuita mume wangu Papaa, maana si ndo majina yao wanaoitana. Mume wangu anamwambia kuna nini? Ah, mimi naota, eti naota, naitwa. Unaitwa na nani? Kuna watu wanazunguka nyumba yangu wanapiga ngoma, afu wananiita. Mume wangu akamwambia unaota wewe. Hebu kalale. Akamleta hadi hapa kalala. Akaondoka, akamwambia mwachaje mwenzako anaendeleaje? Ah, nimwambia alale bwana, anaota huyo. Lakini tangu asubuhi ameamka, nikamwambia mume wangu kamwangalia anaendeleaje? Mume wangu anasema vile yuko sawa. Yaani Papaa sio kama ninavyomjua siku zote. Ah, haya, imepita hivyo jana. Jana kama saa 10 hivi.
Jioni.
Jioni anakimbia polisi.
Yaani anatoka hapa anaenda polisi.
Yeye mwenyewe. Ngoja niende polisi wananiita.
Anakuambia wewe.
Anamwambia mume wangu. Mume wangu anajua masiara. Mume wangu akaja nyumbani kuchukua simu. Kurudi huku tena kumwangalia anakuta hayupo. Akamuungia, akamuunganishia.
Akasema kweli Papaa yuko polisi, tumefika tumemkuta polisi. Polisi wanamuuliza umefuata nini huku? Anasema mimi kuna watu wananishtaki, wako huko nyuma wanakuja. Watu gani haijulikani. Mume wangu akamwambia wale mapolisi, huyu hapa akili zake haziko sawa, ngoja tumchukue tumpeleke kwa mama yake. Wakamchukua wakampeleka kwa mama yake mzazi. Mama yake mzazi ndo akaenda pale tena akasema amemuombea, jioni tena akarudi huku kwake.
Mama mzazi anaishi hapa hapa.
Anaishi hapo hapo huko msibani, msiba uliko.
Kwa hiyo akasema ameombea.
Ngoja nimuombee, Mungu atamsaidia tu arudi huko nyumbani. Akamwombea Papaa tena akarudi huku. Siku saa 2 namuona yuko na mume wangu. Anambia mume wangu naomba 7,000 na kuku wangu nauza, nipe shilingi ngapi? 7,000 umchukue yule kuku.
Saa ngapi ilikuwa?
Saa 2 usiku.
Usiku.
Nikamwambia mume wangu wewe mpe. Mume wangu akaingia ndani akaniuza nimpe Mabite, maana nikimpa Papaa alikuwa na tabia ya kunywa pombe. Lakini tangu hizo hii wiki nzima hajakunywa pombe. Ndio tulikuwa tunashangaa hicho kitu. Kwa nini hajanywa? Akasema nikikupa wewe Papaa hii hela utaenda kunywa pombe. Nikamwambia Baba Bite mpe, mtu amesema ana shida hela ya matumizi, mgee tu aende akatumie. Sasa Papaa nakupa hii hapo 7,000. Kesho nitakuja kuchukua kuku wangu. Ndio ikawa jumla mpaka sasa hivi.
Tangu ametoka pale amepewa shilingi 7,000 hamkumuona tena kuja
Hatukumuona tena, tumekuja kumuona asubuhi kajinyonga.
Kabla ya matukio haya kuanza kutokea, maana kama anajisikia kama kuchanganyikiwa, maana anasema kuna watu wanapiga ngoma hapa kwake. Huko siku za nyuma alikuwa yuko sawa tu.
Alikuwa sawa kabisa, tena ni mtu mmoja mcheshi. Mimi nilitokea kumpenda yani kutoka moyoni. Hata nipige chakula gani ambacho ni cha siri lazima nitampa Papaa. Yaani ni kiasi gani nimeumia. Nimeumia kiasi kikubwa ndugu mtangazaji, nimeumia hatari.
Pole sana.
Sina hata nguvu, basi sijafanya kitu chochote kuhusu Papaa. Kanimaliza nguvu.
Pole sana. Alikuwa kama dada yake, mtu wa karibu kabisa.
Yaani kama baba yangu, yani kwa sababu ananizaa.
Ana miaka kama nasikia na umri kama miaka 49.
49, amezaliwa sijui mwaka gani alikuwa anasema kila siku na miaka 49.
Alikuwa kama ni baba yako.
Mimi ni mkubwa, yani ananizaa kabisa. Nilikuwa namchukulia kama baba yani.
Pole sana. Lakini hujawahi kusikia kama amegombana na mtu, maana labda kuna mtu.
Yaani Papaa hajui kutukana. Neno lake kubwa, tusi lake ambalo nilikuwa nalisikia tangu mwaka mzima ni bwege. Je, kusikia ametoa tusi baya zaidi ya bwege. Mtu akimsemesha vibaya, wewe bwege ni nitoka hapa na kucheka pia. Yaani ni mtu mmoja alikuwa ni mcheshi sana. Anacheka na kila mtu.
Asubuhi kumekucha, jana tumepangana tukafanye kazi. Leo ambapo ni siku ya leo tukafanye kazi.
Yeye fundi mkuu.
Mimi msaidizi wake. Sasa asubuhi nampigia simu yake haipatikani. Kama simu yake haipatikani ikabidi nimfuate nyumbani. Naita nyumbani kimya, naita nyumbani kimya. Kaangalia mazingira, mbona sielewi? Mbona nachungulia dirishani hivi simuoni mtu. Naangalia hivi simuoni mtu. Kitandani naona hamna hata shuka. Ngoja niendelee kuchunguza, labda yuko chooni huku nyuma, nikazunguka chooni huku nyuma. Napiga macho yangu, namuona mtu kama kuna nguo iko juu inaning'inia. Katika kuona ile nguo, nikaita majirani, tukafungua mlango, tukaingia ndani.
Mlango ulifungwa vipi?
Mlango ulikuwa hujafungwa yani.
Pale kwa hajafunga mlango.
Ulikuwa wazi.
Jana mliongea kwenye simu au mlionana kabisa? Jana mlionana au uliongea kwenye simu?
Jana tulionana macho kwa macho. Sawa, tumeachana majira kama ya saa 4 tunapanga na kazi. Kulikuwa na sehemu tunakunywa soda, tunapangia majukumu ya kazi. Basi asubuhi inabidi nifuate fundi wangu tuende kwenye barua. Nakuta fundi wangu namwangalia mazingira, simuoni. Namuona mtu amejidingiza juu, ndio habari niliyoiona mimi.
Kwa hiyo hata jana amebahatika kutoka huko akaja hapa na mama yake mzazi alikuwepo hapa
Hapa alipofika mlifanyaje, ulimwombea?
Alipofika hapa sasa ndio akawa alieleza maelezo yake anavyojisikia, akabidi wamuombee, wakamuombea, wakamsihi kwamba lala bwana hapa basi, kwa sababu unajisikia hivyo upumzike. Akasema hapana, mimi naenda. Akaondoka. Basi kuondoka asubuhi yake tu tunapata taarifa ya jinsi hiyo ya kujinyonga kwa mwenyewe.
Ambapo tukio hili limetokea la mwananchi wetu mmoja amejinyonga ndani ya nyumba ambayo alikuwa anaishi. Basi baada ya kunipatia zile taarifa balozi wangu, nilitoa taarifa kwa afisa mtendaji kata na mheshimiwa diwani, na hatimaye nikapewa ushauri kwamba niende kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa. Kweli niliongozana na balozi wangu tukafika hadi polisi tukatoa taarifa, na baadaye baada ya kutoa taarifa wakasema basi ngoja tufanye taratibu za kupata daktari wa kuweza kuongozana naye kwenda katika eneo la tukio. Kweli baadaye daktari aliweza kuja pamoja na maafisa wa polisi. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, wakaendelea na taratibu za mahojiano kwa ndugu ambao wa marehemu na majirani. Kwa hiyo hali halisi ilikuwa hivyo.
Na mazishi mmepanga yafanyike
Mwenyezi Mungu akijalia, basi kesho pengine saa 9 tutafanya mazishi.
hapa hapa.
Yeah.
Ni mko ngapi? Mtoto ngapi Ismaili?
Yeye ni mtoto kitu kama watano. Yeah.
Okay, mko kama watano hivi.
Yeah.
Lakini sio kwa.
Anaweza kawa watano. Lakini sisi tuko karibu sasa, tumemtangulia, tuko kama watatu wakubwa.
Kutoka hapa kwenye kitongoji hiki cha Janga Mlandizi mkoani Pwani, ambako kumejiri tukio la mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Ismaili maarufu Papaa kudaiwa kujinyonga mapema leo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas TZA.